Watoto hao ni wa familia tatu, ikiwa kati ya hao wawili ni wa familia moja, ambapo baadhi ya mashuhuda wanaelezea tukio hilo lilivyokuwa.
Mmoja alikuja kuchota maji hapa, naona alikanyaga pabaya, halafu baada ya hapo mwingine sasa akaona kwamba mwingine ameambaambaa kwenda, unaona. Sasa mwingine sasa jinsi ya kumuokoa na yeye akawa ameteleza na yeye wa pili, wa tatu tena amemwona anapiga kelele mwenzie, akamfuata, na wanne hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi ninachosii kabisa na kuiomba serikali yafukiwe haya mashimo, ni hatari kwa ustawi wa vijana wetu, maana maji ndo kulingana na changamoto ya maji iliyopo maeneo haya, inabidi haya madimbwi wayatumie kufulia. Kwa hiyo yanaenda kuhatarisha usalama wa maisha ya watoto wetu.
Baadhi ya wazazi waliopoteza watoto wao kwenye tukio hilo wanaelezea walivyoshtushwa baada ya kupata taarifa za watoto wao kuzama kwenye dimbwi hilo.
Yaani mtoto wangu alikuwa wa kwanza, nilikuwa namtegemea sana. Yaani alikuwa kipenzi, alikuwa ananisaidia kazi nyingi. Mtoto alikuwa ananipenda, nilikuwa nampenda sana. Sasa Mungu tu amefanya maamuzi yake, haina namna.
Hasa na mimi ile hofu ya kukimbia, niingia majini, nadhani kama vile sio maji haya, ile pressure. Kumbe ile pressure ya kukimbia basi na ile hofu sasa mimi kanizidi kidogo, rafiki yangu nife na maji.
Awali akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mrakibu msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu ambaye ni kaimu kamanda wa jeshi hilo ASF Faustin Mtitu anasema.
Wananchi wa kitongoji cha Mwaginde kwamba walifanya kazi kubwa na kwa ushirikiano nao tuliweza kutoa au kuopoa miili ya watoto wanne waliokuwa wamezama kwenye shimo hilo. Watoto hao wote walikuwa wa jinsia ya kike.
Kutoka hapa katika eneo la dimbwi lililosababisha vifo vya watoto wanne katika kijiji cha Isengwa, kata la Lagangabilili, wilayani Itilima mkoani Simiyu, Teddy Kilanga, ITV.
Kwenye msimu huu Super sikukuu, mchezo Super umepania kumwaga manoti, yani full full manoti kila siku. Yes, shinda shilingi milioni 1 kila siku saa 4 na dakika 50 kupitia ITV na Radio 1. Tunachotaka ni watu wengi washinde msimu huu wa sikukuu, hivyo basi watu watano watajishindia shilingi milioni 1 usiku wa leo. Kumbuka tiketi zote za mwezi huu zitaweza kujishindia jackpot kubwa ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo jackpot kubwa ya hadi shilingi milioni 50 itafanyika. Jaribu bahati yako sasa upate mkwanja wa sikukuu. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super. Msimu huu full manoti.